Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wa maisha yetu, kwa umilele ujao wenye faraja, baraka na amani tele kuliko wa leo, maradufu zaidi. Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika jioni ya leo, tukiwakaribisha kwamba muwe pamoja nasi mkifuatiliana pamoja nasi, uweze kusubscribe hapo, unabonyeza kidude tu hapo subscribe, unabonyeza kikengele hapo, utakuwa unatupata kila siku. Alafu pia unaweza kama ndio mwanzo umeanza kutufuatilia, unaweza kuangalia na masomo yetu yaliyopita kwa ajili ya kuongezea yale ambayo yamepita huko nyuma kidogo, maana yana umuhimu wake. Kuna somo la haki kwa imani limepita hapo nyuma hapo kidogo, unaweza kuchungulia kidogo ukaona. Kuna somo kuhusu mambo ya Utatu Mtakatifu, unaweza kuchungulia kule ukaona. Na leo tutakuwa na somo jipya, somo namba 87. Dokta ametuandalia mambo mazuri sana. Nafikiri kama ulikuwa unamfuatilia umeona namna gani ambavyo amekuwa akichambua neno na quotation. Leo pia ametuletea somo namba 87, litakuwa ni kipengele A lenye kichwa kinachosema mabishano juu ya Ufunuo 18. Sitamani ukose kama vile ambavyo mimi sitakosa. Natamani uchukue Biblia yako, uchukue daftari lako, uchukue kalamu yako ili uweze kufuatana nasi pale ambapo tutakuwa tukiendelea na somo letu la leo. Hatuwezi kuendelea bila Mungu. Nafikiri na wewe unaamini hivyo. Biblia haisomwi kwa mamlaka ya mtu binafsi au kufafanuliwa na mapenzi ya mtu binafsi. Kwa sababu iko hivyo, nimkaribishe dokta atupatie ombi, atukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile kitu kizuri sana ambacho ametuletea. Kumbuka somo la leo ni somo namba 87 kipengele A, mabishano juu ya Ufunuo 18. Dokta, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Tumemaliza somo la ecclesiology au kanisa, shirika la kanisa la Mungu ni la namna gani?
Naam.
Na wengi wanataka waone jengo. Mna makanisa mangapi kwa maana ya majengo? Maana ya kanisa ni wale walioongoka, wanakubali neno na wanatakaswa nalo. Hilo ndio kanisa.
Naam.
Haliwezi kuonekana kwa macho ya binadamu.
Ya binadamu.
Kwa hiyo twende na mtazamo huo huo hata katika haya masomo mengine. Naomba tupige magoti tuweze kupata ombi kabla ya kuanza somo.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba Bwana utusamee maovu yetu yote. Sasa tunaanza somo jipya jingine ambalo litakuwa ni refu na litatuchukua takriban siku 3. Tunaomba uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuinena kweli kama Eliya alivyofanya, tukaweze kuishi kweli kama Eliya alivyofanya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 87A. Hili somo nimeligawanya sehemu tatu. Kwa hiyo nifuatilie hatua kwa hatua na wala sitaenda na spidi kali, nitaenda na Kidogo kidogo, angalau ujifunze kwamba Wayahudi walikosea wapi.
Naam.
Je, Wayahudi wa kisasa nao wanaweza kukosea?
Naam.
Tutaangalia kila kitu. Mabishano juu ya Ufunuo 18, si ndio? Au tungesema nini?
Naam.
Mateto ya Ufunuo 18.
18.
Hebu naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana 1:11.
Yohana 1:11 katika Biblia Takatifu anasema alikuja kwa walio wa nyumba yake, wala walio wake hawakumpokea.
Tafakari katika somo. Tunaenda kushughulikia masuala mazito na nyeti katika somo hili, na linaweza kuwa jipya kwako au kwa baadhi ya wale wanaosoma au kusikiliza. Swali linaweza kutokea, je, ni halali kujadili masuala haya mazito hadharani? Je, hakuna Wakristo wengi wapya ambao wanaweza kuacha imani au ambao hawako tayari kula chakula kigumu mpaka hapo watakapokuwa na miezi michache au miaka katika ukweli? Yaani kuna watu wamepata ujumbe huu hivi karibuni tu, wengine wametoka SDA, wengine wametoka Katoliki. Ujumbe huu nakuta ni mkali. Je, hautawakwaza?
Naam.
Ninadhani kwamba yote yanategemea na jinsi unavyoamini ukaribu wa Kristo kuja na namna unavyotoa ukweli wa leo, na dalili za nyakati zinafanya wazi kwamba Mwokozi wetu karibu atarudi.
Amina.
Ni wakati wa kujiandaa kukutana na Mungu wako, na sala yetu inapaswa kuwa Zaburi 119 mstari wa 126. Hebu naomba unisemee bwana.
Ni kitabu cha Zaburi 119.
Za 119, ndio inatakiwa kwa nini sala yetu?
Zaburi 119 naipenda sana hii. Ni zaburi ndefu nafikiri kuliko zaburi zote.
Ndio Zaburi ndefu.
119 126 anasema hivi: wakati umewadia, Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako.
6. Wakati umewadia, na sasa hivi Mungu anaenda kuchukua hukumu wapi? Mkononi.
Naam.
Umesikia jamani?
Naam.
Kwa wale wanaoamini kwamba chakula kigumu cha ukweli wa leo hakitakiwi kutolewa kwa watu kwa hofu ya kuwakwaza, ninanukuu ushuhuda huu. Hebu naomba unisomee huu ushuhuda wa Ellen G. White.
Ni ushuhuda kutoka kwenye Manuscript Release Volume 1 kurasa wa 33 mpaka 34. Unaweza kuangalia pia katika Manuscript Volume 1 ya Februari 1, Februari 1 mwezi Februari 12 mwaka 1854.
Februari 12. Hebu nisomee hiyo nukuu yote ya mjumbe wa Mungu anasemaje?
Huyu mjumbe wa Mungu anasema kama wale ambao wamekuwa kanisani kwa majuma au miezi hawajajifunza njia iliyonyoka na kile ambacho ni muhimu kwa Wakristo, na hawawezi kusikia ukweli wote wa wazi wa neno la Mungu, ingekuwa vema kama wangeondolewa kutoka Israeli. Ni uchelewaji kulisha maziwa mchana.
Huu ni mchana huu unaendelea kulisha maziwa.
Naam, kama roho, yani watu mwezi au miezi miwili katika ukweli, ambao wako karibu kuingia kipindi cha mateso ambacho hakijapata kuwapo, hawawezi kustahimili kusikia ukweli wote wa wazi au kula chakula kigumu cha njia ya ukweli. Watawezaje kusimama siku ya vita? Ukweli ambao tumekuwa tunajifunza, wanapaswa kujifunza kwa miezi wale watu wanaopokea ujumbe wa malaika watatu.
Wale wote, wale wote.
Wale wote wanaopokea ujumbe wa malaika watatu. Hakuna haja ya maziwa. Sikiliza tena, nukuu inasema hakuna haja ya maziwa wakati roho zinapokuwa zimeukubali ukweli.
Nilibatizwa Katoliki watano rozari zao, yaani wakaruka darasa mpaka university.
Afu wewe MSDA umekaa hapo hapo.
Wewe mwenye UMSDA unasema bado ujumbe huu bado ndio nataka kukuletea ukweli kwamba ujumbe huu unatakiwa kuhubiriwa.
Naam, anaendelea kusema hivi mtumishi wa Mungu, mara tu baada ya ukubali wa ukweli kupatikana na moyo uko tayari kwa hiari, ukweli lazima uwe na sehemu yake. Ukweli utafanya kazi kama chachu na kusafisha na kuondoa tamaa zote za moyo wa asili. Ni laana kwa wale ambao wamekuwa katika ukweli kwa miaka mingi kuongelea suala la kuwalisha wale waliokuwa katika ukweli kwa miezi kwa maziwa. Anaendelea kusema inaonyesha wanafahamu kidogo juu ya maongozi ya Roho wa Bwana na hawatambui wakati tuliomo. Zingatia hili, hawatambui wakati tuliomo. Wale wanaopokea ukweli sasa itabidi watembee haraka, itabidi wavunje mioyo yao mbele za Bwana.
Yao.
Kurarua mioyo na siyo mavazi.
Asante. Tukiwa na mawazo haya, hebu na tusonge mbele na somo hili. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba tunatakiwa kuelewa wakati ambamo tunaishi. Hatuelewi hata nusu yake, wala hata nusu yake hatuipokei.
Naam.
Moyo wangu unatetema ndani yangu wakati ninapofikiri adui ambaye lazima kukutana naye na jinsi ambavyo hatujajiandaa kukutana naye. Majaribu ya wana wa Israeli na mtazamo wao kabla ya kuja kwa Yesu kwanza vimeletwa kwangu tena na tena kama kielelezo cha nafasi ya watu wa Mungu katika safari kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili.
Naam.
Jinsi adui alivyotafuta kila fursa kuchukua nafasi ya kutawala mawazo ya Wayahudi, na leo anatafuta kupofusha mawazo ya watumishi wa Mungu kusudi wasiweze kuona ukweli wa thamani. Selected Messages Volume 1 kurasa 406.
Na sita.
Ellen White alifafanua kwamba Waadventista wa Sabato au watu wa Mungu watakuwa na majaribu yale yale na mitazamo ambayo Wayahudi waliipitia, na kwamba watachukua nafasi ile ile kama Wayahudi walivyofanya.
Walivyofanya. Naam.
Yaani ni sambamba, kuna usambamba.
Kuna usambamba.
Kanisa la Waadventista wa Sabato na viongozi wake watakuwa na mtazamo ule ule na watakuwa sawa na kanisa la Kiyahudi na viongozi wake wa zamani, na washiriki wa kanisa wa leo watapitia majaribu yale yale sawa na washiriki wa kanisa la Kiyahudi walivyofanya. Kama maisha yetu leo yatakavyokuwa sawa na ilivyokuwa zamani, hebu tuangalie baadhi ya vitu katika historia ya Kiyahudi kuona dhahiri kile kilichotokea.
Ndio maana mimi napenda hiyo.
Tafadhali kumbuka kwamba kile ambacho tutakuwa tunakipitia sasa, Mungu alitabiri kingeonekana kikijirudia chenyewe katika kanisa la SDA.
SDA.
Uovu wa kanisa la Kiyahudi, uongozi wake na watu ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba karibu miaka 500 kabla ya Kristo hajazaliwa na kabla tu hekalu la Kiyahudi halijaangamizwa kwanza, sanduku la agano pamoja na uwepo unaoonekana liliondolewa mbali kutoka kwa kanisa lao na halikurudishwa tena kwao. Unaweza kuangalia katika Prophets and Kings kurasa 453. Kwa hiyo wakati Wayahudi walipolijenga tena hekalu lao, shekina au uwepo wa Mungu usingepatikana popote katika kanisa hilo na jumuiya. Je, hata hivyo viongozi wa Kiyahudi au makuhani na Mafarisayo waliacha watu wao wajue kwamba ishara ya uwepo wa Mungu haikuwepo tena kanisani? Je, hao viongozi waliwaambia watu kwamba kafara zote, kawaida na huduma ambazo wangezifanya kidini katika mfumo huo zingekuwa bure tu isipokuwa desturi, kwa sababu sanduku la agano na uwepo wa Mungu havikuwepo? Je, hao viongozi na makuhani waliwaambia watu wao kwamba baada ya kuangalia wao kwa ajili ya ushauri na maelekezo kutoka kwa Bwana, wangepaswa sasa kuangalia moja kwa moja kwa Mungu kwa maelekezo yao yote na ushauri? Na kwamba kabla Mungu hajasikia na kujibu maombi yao, walipaswa kuchunguza mioyo yao kama wana dhambi na kisha kuzitubu mbele za Mungu wenyewe. Hasha! Kwa sababu uwepo wa Mungu haukuwepo tena katika kanisa lile, viongozi walilifanya kanisa kuwa Mungu wao. Umesikia kwa jamani?
Naam.
Ibada zote zilizokuwa zinakwenda kwa Mungu wa kweli sasa zilihamishwa na kuwekwa kwenye hekalu. Zilikuwa Mungu kwao, na kila kitu kililenga katika kanisa badala ya kulenga kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo utukufu ukatoka kwa Mungu ukaja kwa baada ya wakaabudu hekalu, si ndio hapo?
Naam. Kwa Mungu, kwa hekalu, wakaabudu hekalu. Naam.
Haya, hebu nisomee nukuu ya mjumbe wa Mungu anaelezaje jinsi ambavyo Wayahudi waliabudu hekalu. Early Writings kurasa 198.
Hii ni kutoka kwenye Writing kurasa 198, anasema Wayahudi, yani tuseme kama Wasabato wa leo, waliabudu hekalu, yani kama jinsi ya leo, na walijazwa hasira kwa kitu chochote ambacho kingesemwa kinyume na jengo.
Nasikia?
Jengo hilo.
Jengo hilo kuliko hata kingesemwa kinyume na Mungu.
Yaani hata ukimtukana Mungu hawana shida, lakini ukasema kinyume na jengo wanaweza kushika wakakunyonga hivi.
Sawa tu. Basi. Naam.
Asema kama viongozi makuhani na Mafarisayo walivyolifanya kanisa Mungu wao, na kadri watu wao walivyozoezwa kuangalia wao kwa maelekezo ya Mungu, basi waliwafundisha watu kuangalia kanisa lisilo na Mungu na kuendelea kutii sauti yao kama sauti ya Mungu kwao.
Naam.
Naweza kwenda kuangalia katika The Desire of Ages ukurasa 670. Kuhani wao mkuu alikuwa ni rais au president, si ndio jamani?
Naam.
Angalia The Desire of Ages ukurasa 133. Na wakalipangilia kanisa katika msonge wa madaraka au hierarchy.
Mhm.
Msonge wa madaraka kikanisa, ecclesiastical hierarchy, ambapo mwanadamu alitawaliwa na mwanadamu. Angalia The Desire of Ages ukurasa 395 na 232. Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umetoweka kutoka katika kanisa au likabodi, waligeukia ulimwengu kwa ajili ya utukufu na heshima. Umesikia hapo jamani?
Mm.
Ehe. Hebu nisomee nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Hii inatoka kwenye Desire of Ages, na vizazi vyote, ukurasa wa 28 na 582 hadi 583.
Nisomee jinsi anavyoelieleza huyu mjumbe wa Mungu.
Anasema hivi: Waisraeli waliweka matumaini yao kwenye hekalu na kufuata njia za mataifa.
Ehe. Ehe.
Wayahudi walisimama wakiwa na pekee, wakiwa wa pekee mbali na mataifa mengine, wakidai kuwa wafuasi wa Mungu.
Wakiwa wa pekee. Ehe. Ehe.
Walikuwa kwa namna ya pekee wamependelewa naye, yani Bwana, na waliweka madai ya kuwa na haki juu ya kila jamii ya watu, lakini walipotoshwa kwa kupenda ulimwengu na tamaa ya vitu, na walikuwa wamejawa na unafiki
Mhm. Ehe. Ehe, yani dini ya unafiki kama ilivyo, si hata sasa hivi kuna dini ya unafiki.
kwa ndani yao. Naam.
Ehe, nisikilize. Viongozi wa juu wa kanisa na jumuiya yake walimfanya shetani kiongozi wao. Waliweka nira za binadamu za giza juu ya shingo za watu wao, na wakafunga utashi wao wa hiari uliotolewa na Mungu na dhamiri chini ya kifungo cha mamlaka yao kuu. Mungu aliondolewa mbele ya macho ya watu na mwanadamu akainuliwa katika sehemu yake, akikaa katika hekalu la Mungu ili ajioneshe mwenyewe kwamba ni Mungu.
Mm.
Umesikia hapo jamani?
Naam.
Ili hakikisha kwamba hiyo zaka takatifu na matoleo vilivyowekwa wakfu kwa Mungu vinaendelea kumiminika kwenye hazina ya kanisa. Umesikia hapo jamani?
Naam.
Hawa viongozi kwa hila walihakikisha watu wanaamini kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa ungalipo katika kanisa. Pia walifundisha kwamba ili kuwa mtoto mzuri wa Mungu, wote walitakiwa kuwa washiriki katika msimamo mzuri kwenye kanisa hilo. Hivyo waliwafunga watu katika upofu wa kujua ukweli halisi kiasi kwamba Mungu alikuwa ameliacha kanisa miaka mingi kabla. Mfumo huu wote wa kishetani wa ufungwa na udanganyifu uliendelezwa kizazi hadi kizazi, na watu walikuwa vipofu wakiongozwa na vipofu.
Mm.
Hawakuwa na uchaguzi wa hiari, yaani hawakuwa na utashi wala dhamiri yao wenyewe, kwa sababu viongozi wao wa kanisa walikuwa wamepora mamlaka ya juu ya kila kitu.
Mhm.
Watu walikuwa wamefundishwa kuwatii viongozi wao wa kanisa moja kwa moja bila swali katika swala lolote la kidini, si ndio hivyo? Na hata sasa hivi.
Naam. Hata leo.
Kwa hiyo walikuwa si kitu isipokuwa mateka na watumwa kwa kanisa lisilo na Mungu na kwa uongozi wa kishetani uliopotoka.
Mm.
Nisomee mjumbe wa Mungu anaelezaje katika ukurasa wa 36 wa The Desire of Ages. Maana ndio nawaambia mimi nawaletea haya, mkipenda chukua mawe mkamfufue nabii wenu mponde mawe. Hebu nisomee hapo.
Naam. Ninachopenda zaidi ni vile unatona quotation kabisa. Ndio maana napenda haya masomo.
Nenda kasome, yani hakuna jambo jipya chini ya jua yaliyokuwepo, si ndio jamani?
Anasema ndio atakayokuwapo.
Ehe.
Naam. Anasema Wao, yaani Wayahudi, walimwibia Mungu utukufu wake na wakautapeli ulimwengu kwa injili bandia.
Wayahudi.
Walikuwa wamekataa kujisalimisha wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu na wakawa wakala wa shetani. Sikia hili neno lilivyo gumu.
Wakala wa shetani,
Wakala wa shetani kwa uharibifu, yaani uharibifu.
yaani walikuwa ni wanafanya umisionari wa shetani.
Naam, anasema watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwa muhimili wa uwanja wa ukweli.
Mhimili na uwanja wa ukweli.
Naam, walikuwa wamekuwa wawakilishi wa shetani.
Devil's representative, si ndio?
Yaani badala wanatumia jina la Mungu kuwa wanamwakilisha shetani. Anaendelea kusema Mungu asingeweza kufanya zaidi kwa ajili ya mwanadamu kupitia vyombo hivi.
Mfumo mzima lazima utokomezwe.
Mfumo mzima ilibidi utokomezwe.
Chinja wote, si ndio maana yake?
Naam, kama mwaka 70. Anaendelea kusema walikuwa wamemchagua kiongozi, yani shetani, aliyewafunga kwa mnyororo kwenye gari lake kama mateka.
Yaani shetani, si ndio? Anaovuta tu.
Wakiwa wamechanganyikiwa na kudanganyika, walikuwa wanakwenda katika msafara wa giza wenye uharibifu wa milele.
Msafara wa giza kwenye uharibifu wa milele.
Naam, katika mauti ambako hakuna tumaini la maisha, kuelekea usiku ambao asubuhi haiji.
Hakuna tumaini la maisha. Asubuhi haiji.
The Desire of Ages, ukurasa wa 66 by Ellen White.
Nenda kasome vile Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, alafu ukishamaliza kusoma chukua koleo lako, kamfufue nabii wako, umponde mawe. Mnasikia ninyi wa Sabato? Lakini bado hawa viongozi waliwafundisha watu kwamba kule Yerusalemu au kule General Conference ndipo angemwabudu Mungu. Angalia The Desire of Ages ukurasa 154. Ni udanganyifu wa jinsi gani! Na dada White alisema ya kwamba haya ndiyo mambo wanayokwenda kuyapitia Waadventista wa Sabato. Haya ndiyo mandhari halisi ya wakati Kristo alipokuja katika picha. Katika sehemu yake ya awali ya huduma yake alitangaza kwamba angewaweka huru mateka. Lakini kuwaweka huru kutoka katika kitu gani? Ninapata mambo matatu. Nisomee la kwanza, la pili, la kwanza nisoma hapa la kwanza.
Ila kwanza inapatikana kwenye The Desire of Ages ukurasa wa 237 na iko pia katika Yohana 8:32. Anasema kuwaweka huru watu wake kutoka katika upofu wao na makosa kwa kuwaonesha ukweli.
Hofu wao na makosa ukweli. Yaani hata sasa hivi kanisa la SDA hawana ukweli.
Naam.
Ninapokuja hapa naonyesha nini? Ukweli. Alafu naambia simekuonyesha ukweli, chagua uzima au nini?
Naam. Au mauti.
Mauti. Namba 2.
Kuweka huru dhamiri za watu wake na utashi zisifungwe na kuwekwa katika minyororo ya viongozi wao wa kanisa.
Mnasikia hapo jamani?
Naam.
Hebu nisikilize hapo kabla hatujaendelea. Maana yake ni kwamba eti masi kanisa, rudi nyumbani. Sasa ukifa nani atakuzika? Huo wote ni ukoloni wa kuendelea kumtumikisha mtu au mtu wako na kukuletea zaka na sadaka. Hebu nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu anasemaje?
Hii inatoka kwenye Testimonials to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 361, nayo inasema wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo katika ulimwengu wetu, watu waliokuwa sehemu ya Sanhedrin walitumia mamlaka yao katika kutawala watu sawa sawa na matakwa yao.
Au General Conference.
Hivyo roho ambazo Kristo alikuwa ametoa uhai wake kuziokoa kutoka katika kifungo cha shetani zililetwa katika kifungo chake katika picha nyingine. Na hii inafanana na viongozi leo wa General Conference. Leo hii kitu kikitoka juu ni nini?
Lazima leo watu wote lazima wafuate.
Sheria. Ni amri. Lazima watu wote mfuate. Na kama unabisha, nenda kaulize swali General Conference.
Wanakuambia nenda katafute kanisa lako.
Katafuta kanisa lako, wanakuambia Biblia si unayo? Jenga la kwako.
Jenga la kwako.
Lakini kitu kitoke huku chini kiende GC. Maoni tunakunja hata kama iko katika msingi wa maandiko wanatupa pembeni. Wanaamini kwamba wao ndio wanasema na Mungu tu.
Tena unajua nakwambia General Conference ni sauti ya nani?
Ni sauti ya Mungu.
Kumbe ilishakuwa sauti ya shetani bana. Si mtawajua kwa matunda yao. Hebu endelea kunisomea quotation nyingine hapo.
Naam. Hii inatoka kwenye The Desire of Ages, ukurasa wa 611 hadi 612.
Ni kitabu hicho hicho tu. Hebu nisomee. Hiyo namba, tuko bado point namba 2.
Anasema hitaji la watu kwa Kristo na kazi yake vilikuwa vimeongezeka sawia. Walikuwa wamevutwa na mafundisho yake, lakini pia waliogopeshwa sana.
Yaani wanaogopeshwa sana.
Oho.
Hata mimi haya mafundisho ninayotoa watu wengi wanapenda kweli, lakini wanaogopeshwa sana. Utafuta ushirika. Ila uzuri wa kizazi chetu, kila mmoja ana simu yake, ana Tuombee hii YouTube iendelee kuwepo, angalau ujumbe huendelee kuruka. Hebu endelea bana.
Anaendelea kusema walikuwa wamewaheshimu makuhani wao kwa akili yao na utauwa wao unaoonekana.
Ehe.
Katika mambo yote ya dini walikuwa wametoa utii usio na kinyongo kwa mamlaka yao.
Yani wanaona viongozi wako karibu na mbingu kabisa, wanatoa kila kitu kwao. Endelea.
Anaendelea kusema kwa njia ya unyenyekevu kwa desturi na imani yao ya kiupofu katika ukuhani uliopotoka.
Ukuhani yani apostate priesthood, si ndio?
Naam, watu walifanywa watumwa.
watumwa, Slaves, si ndio?
Minyororo hii lazima Kristo aivunje.
Alivunje.
Tabia ya makuhani, watawala na Mafarisayo lazima iwekwe wazi kabisa.
Watawala na Mafarisayo lazima iwekwe wazi kama anavyoweka mambo yote wazi sasa hivi.
Naam.
Twende namba 3.
Namba 3, kuwaweka huru watu wake kutoka katika mfumo wa kanisa lililopotoka na jumuiya.
Ehe, hebu nisomee hapo Sanhedrin.
Anasema katika The Desire of Ages ukurasa wa 232 kwamba Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imenuia kumua.
Imenuia.
Kwa hiyo Yesu alitoka Yerusalemu, kutoka katikati ya makuhani, hekalu, viongozi wa dini, watu waliokuwa wameelekezwa katika sheria na kugeukia tabaka jingine ili kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya wote wale ambao wangeweza kubeba injili kwa mataifa yote.
Hekalu, viongozi wa dini, Yani anaacha wasomi, makuhani na Mafarisayo, yani ile educated elite, au tunasema nini, educated clergy, akawaacha akaenda kuchukua nini, wasukuma toroli, na ndicho anachokuja kufanya hivi karibuni.
Elites.
Haya, kisha anaongeza, si ndio?
Naam.
Hebu nisomee hii nukuu nayo iko katika Desire of Ages ukurasa 232, si ndio?
Naam, anasema
Nisomee vizuri hatua kwa hatua, ujue kwamba hakuna jipya chini ya nini?
chini ya jua
Ehe, yaliyokuwepo yamesha.
yamesha kwako na leo wataiba.
Kama waliiba tena ukiona leo wanaiba usidhani kwamba ndio wa kwanza kuiba, waliiba miaka ile ya zamani.
Na tuwasaidie tu. Kasomeni Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 45.
Ehe.
Kama ilivyokuwa Israeli ya zamani ndivyo itakavyokuwa nini? Malizia wewe mwenyewe unafahamu. SDA ya leo.
Haya.
Anasema hivi, kama nuru na uzima wa watu ilivyokataliwa na mamlaka ya kidini katika siku za Kristo, kwa hiyo imekataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena historia ya Kristo kujitenga kutoka Yudea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga wenyewe kutoka katika kanisa lililoimarishwa.
Au lililojengwa.
Lakini viongozi wa kidini wasingevumilia nuru.
Kama sasa hivi nuru waona hii ni kali mno, hii imezidi mno.
Umeona?
Endelea.
Kwamba tutapoteza mapato yetu.
Yaani zaka sasa tutapataje, tutawezaje kuendesha magari yetu?
Na wale walioichukua walilazimishwa kutafuta tabaka jingine waliokuwa wanatamani ukweli.
Walioichukua jingine. Kama sasa hivi wale wanaotamani ukweli ndio tunao, wale waliojikinai hatuna haja nao.
Tunaotoka tuna haja nao. Katika siku zetu wachache wa wale wanaojiita wafuasi wa wanamatengenezo wanasukumwa na tamaa zao.
Ehe.
Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli katika hali yoyote utakavyoletwa.
Ehe.
Mara nyingi wale wanaofuata katika nyayo za wanamatengenezo wanalazimika kutoka katika makanisa wanayoyapenda.
Mara nyingi tulijenga Magomeni na gorofa, inabidi mtoke.
Naam, ili kutangaza ukweli halisi wa neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho hayo hayo wanalazimika kuhama
Ehe. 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 Kuhama kanisa la baba zao ili waweze kutoa utii kamili.
kanisa la baba zao ili waweze kutoa utii kamili. Yaani wale wanaouliza tunatoka SDA twende wapi?
Tunaenda wapi? Kasalieni chini ya choo kwenye handaki.
Waliotoka walienda wapi?
Haya. Haya, unasimama wapi? Je, unasikiliza sauti ya Mungu na uko tayari kukubali ukweli wakati wowote na katika hali yoyote utakavyoletwa? Mimi nimewaletea hapa ukweli kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu. Tokeni huko jamani, hasa wale watakatifu 144,000. Eti kanisa lako liko wapi? Unasikia nasemaje?
Tafuta jengo.
Yaani nimewaletea ujumbe wa kanisa ni nini, kwamba kanisa la saa 11 hatujengi majengo wala hatuna mauniversity. Tunachotafuta ni kwenda wapi? Mbinguni.
Na pia tunawakumbusha tutegemee nguvu za serikali kuhubiri.
Yaani nakwambia Mungu ataipeleka kazi kwa jinsi ya pekee.
Naam. Naam.
Yaani tunasema mvua za masika tuombe, mvua za masika zilishaanza. Asema, je, kufuata ukweli ni kitu cha thamani kwako kuliko kutunza ushirika katika kanisa lisilo na Mungu? Yaani tunakwambia kanisa hilo walimfukuza Mungu kwa kuleta Utatu Mtakatifu. Anayeongoza kanisa ni shetani mwenyewe. Sasa oh, ushirika wangu, ushirika wangu. Tunakwambia ushirika wako unatakiwa kuandikwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni. Na pia unaweza kujiuliza, uko mshirika wa kanisa ili uende mbinguni au uko mshirika wa kanisa ili utunze ushirika?
Asema wote tunahitaji kuchunguza roho zetu wenyewe ili kuona dhahiri tuliposimama, kwa sababu kama ukweli si wa thamani sana kwetu katika kiwango ambacho tutaviacha vyote hata maisha yenyewe ili kuutii, basi hatutaiona mbingu. Baada ya Kristo kuweka ukweli wazi kwa watu, maneno gani aliongea? Alisema, mnasikia? Luka 9:23 anasemaje?
Luka 9:23 tutasoma kipengele.
Nika kipengele tu, njoo jitwike msalaba wako na unifuate.
Anasema njoo na unifuate. Yaani we dada, we kaka, mjomba, shangazi, njoo.
Njoo. Kuna mama mmoja alinipigia nikasema wamekuchukia. Tena ukimbia mapema kabla hajakukata mguu wako. Yaani ujumbe huu jamani ni ujumbe wa kujitenga. Hakusema rudi chini ya kifungo cha viongozi wa kanisa lako na kwa kanisa lako lisilo na Mungu, lakini alisema njoo na unifuate. Yesu alikuwa na kanisa.
Wapi?
Mbweha wana nini?
Mbwa wana pango na ndege wana viota.
Ndege wana nini? Mwana wa Adamu.
Hana hata sema kuweka kichwa chake.
Yaani maana yake nilikuwa nikiangalia estate ya Yesu, hata shuka alikuwa anaenda kuomba kambi kwa nani? Kwa Lazaro, maana ndiye alikuwa rafiki yake. Briefcase yake, sijui hata briefcase kweli alikuwa nayo.
Sidhani. Ilikuwa kichwani.
Viatu vyake ni ndara pea moja tu, si ndio? Na kanzu moja, godoro hana, nyumba tunaita homeless wanderer, mtangatangaji.
Naam. Na alikuwa ni mtu wa milimani.
Sasa hapo watu wana majumba yao, eti tufanyeje? Njoo unifuate. Nifuate mtu asiye hata na nguo, hata ajua atakula wapi mchana. Na hata sasa hivi naambia njoo mfanye nini? Kwenye mchakato wa saa 11 tutapata nini?
Mjitwike msalaba.
Utachapwa na viboko, utafukuzwa na nyumbani, lakini mbingu utaiona.
Lakini mbingu utaiona.
Maana wewe wakati ukiwa na vitu una kiburi sana kama mikia ya mbuzi, lakini ukishanyang'anywa kila kitu ndio utakuwa Mkristo.
Amina.
Anasema Kristo pia alisema, nasikia Yohana 12:26 alisemaje?
Naam. Alisema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Hey, unalala wapi?
Amina.
Akiulizwa alikuwa anajibuje?
Yaani hapo
Anategemea kwenda kuomba kambi ya kulala kwa nani?
kwa Lazaro.
Hebu niambie, nimekukaribisha wewe tena unakuja kukaribisha mtu, sisi tutafukuzwa.
Oho.
Anasema kwa hiyo kila uwepo wa Kristo ulipo, basi hapo ndipo na watumishi wake watakapokuwa.
Naam.
Sisi hatuna majumba, hatuna fahari, lakini njoo. Tutapata nini? Mtachapwa viboko, mtanyang'anywa makoti yenu na magari yenu.
Lakini mbingu mtaiona. Naam.
Ujumbe huu msitegemee kwamba nitalegeza. Ndio maana wengine mmoja akasema kichaa amepewa nini? Rungu. Nasema napiga ujumbe huu, najua miaka 5 ni mingi. Najua nikija kusema naweka breki, basi naambia malaika nimemaliza kazi yangu. Kitakachofuata breki ni mbinguni. Asema upande mwingine wa sarafu pia ni kweli kwamba mahali popote ambapo hakuna uwepo wa Kristo, basi watumishi wa kweli na watiifu wa Kristo hawatapatikana hapo pia, labda tu kama Mungu ameongoza moja kwa moja kuwa pale. Kwa hiyo uwepo wa Kristo ni ufunguo wa kuvumbua mahali lilipo kanisa lake.
Amina.
Kama Kristo hayupo hapo hakuna nini?
Hakuna kanisa la Kristo.
Inaitwa churchless church, kanisa lisiokuwa na nini? Yani eti naenda kwaya zilikuwa zinaimba mhubiri amina. Hiyo ni tunaita ni church entertainers.
Muulize umefundishwa nini?
Na ile ni G. White anasema kwamba mchungaji mwenye elimu anakuwa hired.
Waburudishaji.
Yuko mchungaji mmoja, nadhani mnamjua sawa?
Naam.
Yule mchungaji Mbaga ulishawahi kusikia anataja hata dhambi?
Mchungaji Mbaga alafu yani
Angalia mahubiri yake, kuna siku moja alipotaja dhambi na kwamba watu watubu, na wako aina hivyo wengi. They are so popular, wanapendwa na wengi, lakini ni wanasiasa wa kanisani, alafu wamesoma theolojia, tunaita church entertainers. Wana wafuasi wengi, lakini wanawapeleka wapi?
Na wanafundisha mafundisho yale.
Hebu niambie wewe, sina wewe umeona kwa mfano, umesikiza nadhani mahubiri yake.
Nimeshafundisha na somo moja hapa, ni mafundisho ya Kijumapili. Hatumung'unyi maneno. Ni mafundisho ya Kijumapili. Somo ambalo nilishawahi kumfuatilia Mbaga amelifundisha nikamuelewa, lilikuwa ni somo la unabii. Somo la unabii Ufunuo 13. Lakini the rest ni mafundisho ya Kijumapili. Anafundisha eti ombi sijui linalofanyeje, sijui linalofanyeje. Huo sio ukweli wa leo. Tunarudia, huo sio ukweli wa leo. Huo sio ukweli unaolijenga kanisa wala kuliunganisha kundi. Zaidi unataka kondoo watange tange.
Kondoo walete zaka na sadaka, nipate mkate wa jamu, niweke mafuta kwenye gari yangu, maisha yaende.
Na
Yesu alisha kuja. Hebu nisomee hiyo quotation ya huyu mjumbe wa Mungu anasemaje?
Hii inatoka kwenye Desire of Ages ukurasa 838, anasema mahali alipo
Kristo.
pale ndipo kanisa lake litakuwa.
Ehe, hata kama ni chini ya mwembe au hata kama ni kwenye choo.
Naam, amina.
Mimi nakwambia saa ipo leo yaja ambayo utaabudu chini ya choo.
Amina.
Tena chini ya choo ndio kuna amani, maana wanatafuta kukuwinda, wanakuwinda. Umeponyoka kiatu chako wakabaki nacho, na simu janja yako wakabaki nayo, ukakimbia sketi ukaacha huko. Hey, ukishafika chooni nasema hey, nadhani hapo hatani. Ibada hiyo ndio inapokelewa na nani? Na Mungu. Mnasikia huko jamani?
Naam.
Ninyi huko tunakoelekea sio kuzuri. Haya, hebu nisomee tena nukuu nyingine, SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1150 safu ya pili.
Anasema yeye, yaani Kristo, alitangaza kuwa mapenzi yake yalikuwa pale alipokuwa, na hivyo hapo ndipo kanisa lake lilipaswa kuwa.
Ehe. Ehe. Haya, hebu nisomee na hii quotation tena ya mjumbe wa Mungu kwamba Mungu analo nini? Kanisa za hapo Adiruku kurasa 315.
Anasema Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi, wala sio lile lililoimarishwa na taifa.
Ehe. Au kujengwa na taifa, ehe.
Kama lile wapi Pasiansi wamejenga
Ehe, lile IHS, ECC Horusi na Sebu, yako na mengine sijui yanajulikana huko Dar es Salaam, liko na ile ya Magomeni sijui la gorofa.
Naam.
Hilo sio eti na Magufuli si alilichangia bwana tena siku ya Sabato.
Acha, ili hapa limechangiwa Sabato ya majuzi juzi ile ya Pasiansi hapa hapa Mwanza. Limechangiwa sijui na nani, sijui na waziri, sijui ni mbunge wa mambo, wa viti maalum wa Mwanza.
Ehe, yani na eti na hawa waheshimiwa nao naleta kuchangia.
Serikali.
Serikali, ehe.
Kanisa lisijiunge na serikali. Anaendelea kusema wala sio madhehebu mbalimbali, ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake.
Ehe. Na kutunza amri. Ehe.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Ehe.
Hiyo inapatikana kwenye Mathayo 18:20.
Ehe.
Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache.
Wachache.
Hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa, sio jengo.
Amina. Ehe, amina.
Amina.
Kanisa la Kiyahudi na jumuiya halikuwa na uwepo wa Mungu, kwa hiyo wasingefanya kanisa la Mungu. Walikuwa kwa hakika wamekuwa makao makuu ya sinagogi la Shetani. Na kadiri ambavyo Mungu hakuwa katika kanisa, basi kama Yohana 12:26 asemavyo, watumishi wa Mungu waaminifu wasingeweza kubaki mle wala. Ni wangapi leo walio watumishi wa Mungu aliye juu? Basi ambapo uwepo wa Kristo hauwezi kupatikana, wewe hutapatikana hapo pia. Tena tunahitaji kuchunguza mioyo yetu wenyewe kuona dhahiri tunaposimama. Umesikia kwa jamani?
Naam.
Bila shaka viongozi wa Kiyahudi walifanya yote katika mamlaka yao kumzuia Kristo kuwaweka huru watu wasiwe watumwa na mateka kwa mivuto yao inayotawala. Hata sasa hivi wanafanya hizo jitihada kwamba msiende huko, msimsikilize, wala vitabu vyake msivisome, huyo ni mwasi. Ndicho walichokifanya Wayahudi katika karne ya kwanza.
Makuhani.
Walifanya yote katika mamlaka yao kuwazuia watu wasisikilize, kukubali na kufahamu ukweli wa thamani ambao Kristo aliutoa.
Nasikia jamani? Hebu nisomee hiyo quotation ya mjumbe wa Mungu anasemaje? Selected Messages Volume 1 kurasa 407.
Anasema Yesu pekee ndiye angefunua ukweli ambao ulikuwa ni muhimu watu waujue ili kusudi wapate wokovu.
Ehe.
Ilikuwa ni kazi yake kuuweka huru kutoka katika makosa na kuuweka kwa watu katika mtazamo wa mbinguni.
Ehe. Ehe.
Shetani aliamka kumpinga, yani Kristo, kwani hakuwa ameweka kila jitihada tangu kuanguka
Ehe. Kuifanya
kuifanya nuru ionekane giza na giza nuru.
Ehe.
Kadiri Kristo alivyotafuta kuweka ukweli kwa watu katika uhalisia wake kamili kwa ajili ya wokovu wao, Shetani alifanya kazi kupitia viongozi wa Kiyahudi na kuwahamasisha watu na uadui dhidi ya Mwokozi wa ulimwengu.
Ehe. Ehe. Na shetani, viongozi wa Kiyahudi, ehe, Kuwahamasisha kuwa na uadui.
Naam, walidhamiria kufanya kila waliloweza katika mamlaka yao kumzuia kuleta mvuto wowote kwa watu.
Ehe. Yani hata sasa hivi, yani yani ukishaanza kuhubiri ukweli unakuwa adui wa kila mmoja, yani wa kila ugali, wa kila wali, wakitembea eti anahubiri hivi. Na mimi nishasema sema mpaka usiku. Mimi nilichopewa kusema nitakisema mpaka mwisho.
Amina.
Nasema unaona Kristo na viongozi wa Kiyahudi walivyokuwa wanajaribu kuokoa kanisa. Kristo alikuwa anajaribu kuokoa kanisa lake la kweli la watu binafsi kutokuharibiwa wakati walipobaki wamefungwa kwa watu waliopotoka na kanisa la uongo. Wakati huo huo, makuhani na Mafarisayo walikuwa wanajaribu kuokoa kanisa lao lisilo na Mungu na jumuiya yao ya msongo wa madaraka au hierarchy isiharibiwe na mateka wake kuwekwa huru kutoka katika mivuto yao inayotawala, kama ukweli wa Kristo ungejulikana na kufahamika. Yaani hata sasa hivi kuna watu wanakazana usiku na mchana, ukweli usifanye nini?
Naam. Usihubiriwe.
Na mimi naomba Mungu anisaidie, sitaacha hata yodi moja, naweka kila kitu wazi, na ndio mtajua kwamba kumbe hii SDA ni mbaya kuliko hata shetani mwenyewe, ni mapokeo tu mlio nayo.
Amina.
Asema na viongozi hawa walikuwa hata tayari kumua yeyote aliyefunua wazi mambo yao na mfumo wao wa kishetani ili kuokoa kanisa lao bandia ambalo lilikuwa limekaa kama kanisa la Mungu. Nasikia?
Naam.
Yaani walikuwa wako tayari kumua mtu yeyote ili mradi waokoe kanisa lao nini?
Yeyote.
Bandia, waendelee kutesa kwa zamu katika dunia hii.
Bandia.
Sikiliza. Sasa ni kundi gani la viongozi wa Kiyahudi walifanya sehemu kubwa katika kumtesa Kristo na wafuasi wake wa kweli? Lilikuwa ni kundi la Mafarisayo. Sasa hawa walikuwa wameajiriwa na kanisa la Kiyahudi? Hasha! Ni makuhani tu waliolipwa, na bado mateso makubwa na machungu dhidi ya Kristo na wafuasi wake yalitoka kwa Mafarisayo, yaani kundi la viongozi wa Kiyahudi nje ya ajira za kanisa, au kutoka katika kundi lisilobadilika la watu wanaojitegemea. Hata sasa hivi maadui wangu wakubwa, unajua ni watu gani? Hivi vinavyojiita vihuduma huduma hivi, wanajiita wana matengenezo, eh? Na hao wengine, hao ndio wabaya. Kwa sababu gani? Wengine wanapata ruzuku kutoka ndani ya kanisa la SDA, zinaitwa Independent Ministries, Supporting Ministries, zinapata ruzuku kama hizo za kina Doug Batchelor sijui na nani, mpaka hata serikalini wanaomba ruzuku. Lakini kwa nini wewe usiende kuomba ruzuku? Mimi ujumbe wangu sitatoka niende hata shilingi hii kwa mtu.
Hata shilingi moja.
Mimi hata kama naenda polepole na nyoka tu. Anasema kundi hili la viongozi wa kanisa wasiobadilika wa kujitegemea ndio walifanya makubwa kuzuia ukweli usiwafikie watu na kueleweka kuliko walivyofanya makuhani wenyewe wa hekalu.
Amina.
Kwa mfano, wachungaji hawapigi kelele sana, lakini wako hawa wazee wa kanisa na hao wengine wanaojidai wainjilisti, hao ndio wanaumia. Kanisa la Mungu sijui na nini. Hakuna mchungaji aliyenipigia simu, lakini hawa ndio nani, rudi nyumbani, umeacha ukweli. Mimi wanaambia nirudi Babeli. Ha.
Ni ndoto hizo wanaota.
Ukishaondoa Utatu Mtakatifu nitarejea kama zamani, nitarudi.
Narudi.
Lakini mjumbe wa Mungu alisema kwamba kanisa halitafanya nini? Matengenezo. Kristo alikuwa amefanya yote aliyoweza kuyafanya. Alikuwa ameonyesha nuru na ukweli wa thamani kwa kanisa lake. Alikuwa ameleta maonyo juu ya maonyo ili kuongoza kutubu na kumkubali kabla hawajachelewa milele. Lakini bado watu wake wenyewe Kristo waliochaguliwa walipuuzia maonyo yake yote, wakadharau nuru yake ya thamani na ukweli.
Na wakamkataa, yaani nafasi yao ya mwisho na pekee ya kukubaki kuwa watu wake waliochaguliwa na kanisa lake. Hebu nisomee hiyo nukuu, mjumbe wa Mungu anasemaje kuhusu nini, jinsi walioyafanya.
Hii inatoka kwenye Review and Herald Disemba 13, 1898 na volume 3 ukurasa wa 631 safu ya pili, anasema walikataa kila wito wa rehema na wakamkataa mwana wa Mungu na hivyo kujiweka wenyewe katika hatia ya dhambi kubwa kuliko zote.
Na hivyo
Kristo alihesabia taifa zima dhambi hii.
Dhambi ya kumkataa, yani taifa zima, ndiyo Sanhedrini yote ya kanisa la Kiyahudi, na ndiyo inatumia sasa hivi.
Naam. Hii ndio inatimia
Anasema kutokana na kwamba taifa zima lilihesabiwa kwa dhambi ya kumkataa Kristo, basi hata wasio na hatia walihesabiwa kuwa na hatia katika kile ambacho viongozi wa kanisa walikuwa wanafanya, kwa sababu walikuwa ni washiriki wa kanisa, walikuwa wanahusika kishirika, yani kunaita nini? Corporate responsibility, kuwajibika kinini? Kishirika. So long as ni SDA, wewe kama ni mshiriki wa SDA unawajibika kwa hii dhambi.
Naam.
Ili upone inabidi utoke. Nisomee hapo dhambi ya taifa. Kasi ya Object Lessons ukurasa 305.
Anasema dhambi ya taifa na uangamivu wa taifa vilitokana na viongozi wao wa kidini.
Kwa hiyo viongozi ndio walikuwa nini? Marine leaders au mapirates, maharamia waliokuwa nasema meli inaenda mbinguni, kumbe inaenda kwa nani? Kwa shetani. Nasema lakini wakati usinge ngoja zaidi na rehema ikafungwa kwa kanisa.
Naam.
Hebu nisomee hiyo nukuu tena.
Inatoka kwenye Spirit of Prophecy volume 3 ukurasa wa
69.
69 na 81, anasema
Dhambi ya taifa, no, akiangalia
akiangalia mahali pote katika sehemu ya nyuma ya hekalu kwa mara ya mwisho, yeye yaani Kristo alisema kwa sauti ya masikitiko, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya kwa Kiingereza nasema behold your house is left unto you desolate. Hebu endelea hapo na hiyo nukuu.
Anasema kabla alikuwa ameita nyumba ya baba yake, yaani huko nyuma huko.
Nyumba ya baba yake. Lakini sasa
Lakini sasa wakati mwana wa Mungu alipotoka katika kuta hizo, uwepo wa Mungu uliondolewa milele kutoka katika hekalu lililojengwa kwa utukufu wake.
uliondolewa milele wake. Yani utukufu wa Mungu ulipoondoka tu tayari your house is left unto you desolate. Endelea tena.
Naam, ukurasa wa 81 anasema ole kwa Wayahudi, kwani walijiona kuwa bora zaidi ya wengine, lakini hawakujua siku ya majiliwa yao. Kwa taratibu na masikitiko, Kristo pamoja na mitume wake waliacha nyua za hekalu.
Waliliacha milele nyua za, waliliacha milele, hawakurudi tena.
Waliacha milele nyua za hekalu
Anasema hivi, ole ya mbingu. Angalia Review and Herald March 3, 1896, volume 3 kurasa 337 safu ya pili. Ilikuwa imetamkwa juu yao.
yao.
Hili lilikuwa tamko la kutisha kupata kutolewa dhidi ya Yerusalemu. Baada ya kuwa ametaja unafiki wa viongozi wa Kiyahudi, nenda kusoma katika Mathayo sura ya 23, ambao wakati wakiabudu hekalu, nasikia wakati wakiabudu hekalu walikuwa wakifanya hivyo kwa chuki zilizovuviwa na shetani kumwangamiza yeye pekee aliyelifanya hekalu kuwa takatifu.
Hekalu. Naam.
Kristo alitoa kwa heri ya mwisho kwa maeneo ya ibada yaliyokuwa yametakaswa kwanza.
Naam.
Anasema bye bye, si ndio?
Naam.
Alitoka hekaluni milele akitangaza, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Ukiwa.
Hebu nisomee hapo kaharufu kaliko bakia hapo maneno yao mazito. Baada ya hapo wingu jeusi kuliko
Anasema baada ya hapo wingu jeusi, nguo ya gunia,
ya blanketi jeusi, si ndio?
naam, lilitanda juu ya taifa lililopendelewa kwanza.
Litanda juu ya taifa lililopendelewa kwanza.
Hii inapatikana kwenye Review and Herald Disemba 13, 1898 volume 3 ukurasa wa 631 na ni safu ya kwanza.
SDA. Unasikia? Yaani blanketi jeusi kama nini? Blanketi jeusi likafunika nini?
Ikaifunika Yerusalemu.
Sasa hebu kuna kuonana tena.
Hakuna kuonana.
Asema, je, ilikuwepo njia yoyote kwa kanisa au watu waliong'ang'ania kanisa kuona kupitia hili wingu jeusi la giza na kuona nuru ya mbinguni? Hasha! Je, lilikuwepo tumaini lolote la uamsho na matengenezo kurejea kwa Mungu kutoka ndani ya kanisa baada ya hii kauli ya hatari? Angalia Review and Herald volume 4 Kurasa 156 safu ya pili, kuwa imetolewa juu yao. Hasha! Anaelezea Ellen G. White katika Patriarchs and Prophets ukurasa 475 kwamba ilikuwa ni kanisa kukataliwa mara ya mwisho. Nisomee hiyo nukuu tena kwamba kauli isiyotanguka ya Mungu.
Hiyo inatoka kwenye Review and Herald, April 18, 1893, volume 3, volume 3, ukurasa wa 39 safu ya pili, anasema kauli isiyotanguka lazima itimizwe.
Kauli lazima itimizwe.
Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Fursa, bahati na mibaraka ya nyuma inakuja mbele yake, yani Kristo. Aliweza kuiona Yerusalemu kama ilivyopasa kuwa. Mtakatifu wa Bwana.
Mtakatifu kwa Bwana.
Kwa Bwana. Moyo wa Yesu ulichomwa na kilio, na kutoka katika midomo yake mikavu maneno yalitoka.
Ehe.
Laiti ungelijua hata wewe katika saa hii katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii. Lakini sasa unasikia eh? Kauli isiyotanguka lazima itimizwe. Angalieni nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Anasema aliweza kuiona Yerusalemu kama ilivyopaswa kuwa.
Kuwa.
Si hata sasa hivi jamani, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, lakini je, ni la Mungu?
Naam.
Haya, tuendelee mbele. Kanisa kishirika lilikuwa limevuka mpaka wa kuokolewa. Nasikia jamani?
Naam.
Na ole ya mbingu isiyobadilika ilikuwa imetamkwa. Rehema ilikuwa imefungwa kwa kanisa mchana mchana. Mnasikia jamani?
Naam.
Wokovu ulikuwa sasa ni kazi ya mtu binafsi, lakini bado wengi wa washiriki waliendelea kung'ang'ania kanisa kwa ajili ya wokovu. Naenda kanisani, sabato yote sali wapi?
Wow.
He. Sasa kwa hayo yote ambayo tumejifunza mpaka hapa, Yerusalemu ilikuwa Babeli? Ndiyo. Hebu nisomee The Great Controversy kurasa 382 kuhusu jinsi Yerusalemu ilivyokuwa Babeli.
Naam, hii pia unaweza kuipata kwenye zile za Kiswahili Pambano Kuu ni ukurasa wa 320. Anasema Babeli pia inahesabiwa dhambi ya kushikamana kinyume cha sheria na wafalme wa nchi. Ilikuwa ni kwa kumwacha Bwana na mikataba na mataifa ndipo kanisa la Kiyahudi lilikuwa kahaba.
Ndipo wanaenda kukaa Vatican, sijui na wanakaa na Papa afu na hayo maekumene.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni Babeli. Kwa hiyo kanisa la Kiyahudi lilikuwa limekuwa Babeli.
Naam.
Haya, sasa baada ya kueleza mwisho wa dunia, Yesu anarudi Yerusalemu, mji ambao ulikuwa unakaa katika kiburi na majivuno na kusema nimeketi malikia, wala sitaona huzuni kamwe. Angalia Ufunuo 17, 18:7.
7.
Selected Messages Volume 4 kurasa 417. Angalia pia Review and Herald Desemba 7, 1897, Volume 3 ukurasa 300 523, safu ya pili. Ufunuo 18:7 ni ufafanuzi wa Babeli. Kwa hiyo kanisa lililochaguliwa na Mungu kwanza lilikuwa limekuwa Babeli na watu wake walihesabiwa na Babeli.
Babeli. Babeli.
Jumuiya yoyote ya kidini ambayo inamwacha Mungu na kujiunga yenyewe na ulimwengu, ambayo inaweka na kuinua wanadamu katika sehemu ya Mungu, ikifunga utashi wa dhamiri za wengine kwao wenyewe na kuwafanya watu watumwa wa watu, ni Babeli.
Naam.
Angalia Testament Ministers and the Gospel Workers ukurasa 361. Kristo alikuwa anajaribu kuwawekea wazi amri zote zilizofanywa na mwanadamu, mila zote na desturi. Kama mila hapa ninapojaribu kuambia kwamba haya ni mapokeo tatu, yeye anajaribu kuwawekea watu waone kwamba mmeshapotea, kama nataka kwenda mbinguni njia ni hii, na mawazo yote yaliyozoeleka ambayo yalizuia ukweli wake wa zamani ushindwe kufagia takataka zote zilizozingira mioyo yao, uweze kulima udongo wa mioyo yao kusudi mbegu zake za ukweli ziweze kustawi, zimwagiliwe na kukua, yaani zikitoa kiumbe kipya katika sura ya Mungu.
Amina.
Lakini tendo lote hili lisingetokea na wokovu usingepatikana wakati watu hali wakijua walibaki katika kifungo cha kanisa lao la Babeli na uongozi wao uliopotoka. Hakuna ukweli ambao Kristo alikuja kuuleta ungeweza kuwa na mizizi na kuleta wokovu chini ya aina hii ya mvuto. Na kuambia toka huko, wewe matengenezo ni humu humu, mimi naenda. Hakuna. Hata Ibrahimu Alipata mtoto wa ahadi baada ya kutoka Uru wa Wakalidayo. Ukiwa huko huwezi kuona mambo kama navyoyaona. Kabla sijafutwa ushirika nilikuwa nauma na puliza. Siku nilipofutwa ushirika nikasema, nimwambia tujadili ukweli, wanakataa. Yaani mimi wanasema ni buti mbele kwa mbele.
Amina.
Anasema hakuna kuzaliwa upya au maisha ya Mkristo aliyezaliwa tena yangeweza kutokea wakati watu walipobaki kiroho na kimwili ndani ya Babeli. Walitakiwa kujitenga kimwili kutoka Babeli na walipaswa kutupilia mbali makosa yote na mafundisho ya uongo waliojifunza wakati wakiwa Babeli, kabla mbegu haijakuwa katika moyo ikitoa mtoto mpya katika sura ya Mungu. Nasikia huko jamani? Toka huko, full stop. Hatuna mjadala. Kama nataka kuangamia baki huko. Kristo alijua maisha yote ya Abrahamu na mkewe Sarai katika nchi ya Babeli. Mnasikia jamani? Wakati walipokuwa kimwili ndani ya nchi ya Uru wa Wakalidayo au Babeli, Sarai alikuwa tasa. Hata sasa ninyi mlioko huko ni tasa, hamna kitu. Asingebeba mimba kwa mbegu ya kutoa mtoto mpya katika sura ya Mungu mpaka walipotii amri ya Mungu ya kuhama kutoka Babeli. Mungu alitamka katika Mwanzo 12:1. Hebu nisomee hapo. Toka,
Anasema toka wewe katika nchi yako, nakumbuka, naam, na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
yani Babeli. Unaona? Hajaambiwa ni nchi gani toka.
Toka.
Anasema wote wawili Abrahamu na Sarai walitakiwa kutii kwa hiari wito wa Mungu wa kujitenga wenyewe kimwili kutoka kwa wote waliowazoea, ndugu na hata jamaa za karibu katika familia waliochagua kubaki ndani ya Babeli, kabla Sarai hajapata mimba kwa mbegu ya kuzaa mtoto mpya katika sura ya Mungu. Na ndivyo ilivyo na kwetu. Hakuna kuzaliwa tena au maisha ya kuzaliwa tena yatatokea wakati tukiwa Babeli, iwe kimwili au kiroho, na tuko katika kifungo cha wanadamu. Umesikia huko?
Naam.
Kristo alikuwa anajaribu kuwavuta watu kutambua kwamba hekalu la kweli la Mungu au kanisa, mahali ambapo yeye na Baba wanataka kutawala, sio katika jengo au nyumba iliyofanywa kwa mikono. Unasikia?
Naam.
Najenga kanisa mazuri yenye magorofa sijui na hakuna Mungu hapo, lakini liko katika moyo wa mtu. Sio nimewambia kwamba kanisa liko katika nini?
Moyo wa mtu.
Moyo wa mtu binafsi au mawazo. He, unasikia?
Naam.
Kuna wengine wameniomba eti nijadili nini? Sanctuary doctrine, yani fundisho la nini? La hema takatifu.
La hema takatifu.
Wanatheolojia wanasema kwamba huko mbinguni hakuna vyumba viwili, kuna chumba kimoja tu.
Oho.
Mpaka nimewambia sema stupid. Haya, naambia wewe mwanatheolojia, Naambia mikono yako iko mingapi?
Black foolish.
Eti ngoja ni mikono unayo mingapi?
Miko miwili. Miwili.
Twende. Si ndio? Pua ziko ngapi? Kwa nini Mungu asiweke pua moja?
Asiweke tundu moja.
Masikio yako mangapi? Miguu iko mingapi?
Mawili. Miwili.
Mbavu, na hizo mbavu zako kuna za kulia na za kushoto.
Ziko za kushoto.
Haya, wewe si unategemea kuoa. Kama ukioa, unaenda kumuoa nani Juma? Utaoa nani Eva? Labda wewe umeshaasi kama hawa. Yaani vitu vyote lazima viwe viwili. Mamlaka moja kwa sasa unaposema kwamba patakatifu pa patakatifu, maana yake ni kwamba Mungu anataka takase moyo wako.
Naam. Amina.
Kuna outer court na ina chumba cha nje na chumba cha nini?
Inakoti. Cha ndani.
Kusudi la Mungu la kuanzisha hii nani hema takatifu ni ili atakase moyo wa mtu.
Naam.
Kwa hiyo sasa tutakuja kujifunza hilo, na naomba unifuatilie vizuri. Kwa sababu gani? Naenda kuleta hili katika picha tofauti na kuambia kwamba hata wewe unatakiwa kukoma kutenda dhambi. Watu hawakomi kutenda dhambi kwa sababu hawajui haki kwa imani, hawajui msingi wa nini wa hema takatifu, hawamjui Mungu.
Amina.
Lakini ukishajua vizuri utasema kwamba kumbe nilikuwa mwasi mkuu.
Naam.
Na ndio maana nasema toka huko, maana huu kweli huko haufundishwi.
Na katika kile kitabu cha na ni Mathayo 5:48 anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Alivyo mkamilifu.
Koma kutenda dhambi, usiseme kwamba oh, sisi ni wanadamu, ni wadhaifu.
Sisi ni wanadamu. Achana hizo siasa za wanathiolojia walioasi.
Waweza tenda dhambi kwa kutokujua, lakini sio kwa kujua. Kwa kujua tutakuwa wakamilifu.
Anasema Kristo alikuwa anajaribu kuwavuta watu kutambua kwamba hekalu la kweli la Mungu au kanisa, mahali ambapo yeye na Baba wanakaa, Wanataka kutawala sio katika jengo au nyumba iliyofanywa kwa mikono, lakini liko katika moyo wa mtu binafsi au mawazo.
Amina.
Hapa ndipo uungu huhitaji kutawala ndani ya hekalu iliyofanywa kwa mikono ya Mungu na sio ya mwanadamu. Ndani ya kila mmoja wetu ni kati ya hawa watu binafsi ambapo uungu unataka kuishi. Na ndio maana kiini cha ujumbe wa haki kwa imani ni Wakolosai 1:27, Kristo ndani yenu tumaini la.
Amina. Naam.
Na unakumbuka somo la 71 nilisema kwamba kanisa, kuwa mshiriki wa kanisa ni nini? Lazima ndio kwanza nini? Niwe ndani ya Kristo, ili ndio nani?
Ndani ya kanisa.
Mshiriki wa kanisa.
Naam.
Wewe unang'ang'ana kwenda kwenye jengo tu wakati bado ni tapeli. Kuwa ndani ya Kristo kwanza, zaliwa mara ya pili ili ukome kutenda dhambi.
Amina.
Naomba nisomee Ufunuo 21 mstari wa 3.
Inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ehe. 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 Neno la Kiyunani pamoja na humaanisha muungano au kuwa pamoja. Ningesema ndoa, incarnation. Maana incarnation ni Mungu kwa nini? Watu wake.
Naam.
Kwa hiyo hekalu la Mungu limeunganishwa pamoja na watu, naye atakaa pamoja na au kati yao na kuwa Mungu wao, na wao watakuwa watu wake. Kwa hiyo hekalu la Mungu lililofanywa na wanadamu ndimo Mungu anapotaka kuishi na kutawala katikati yao.
Amina.
Unaweza ukaangalia katika Waebrania 3:6.
Amina.
Fungu hilo liko sawa na lile la Wakorintho wa pili 6:16. Neno la Kiyunani ndani ya humaanisha kuwa nao, kati ya au pamoja na. Kwa hiyo Mungu anasema, unasikia?
Naam.
Nisomee hiyo. Kwa maana
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakuwa ndani yao.
yao
Kumbuka inside, nitakuwa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
nami nitakuwa Mungu nao watakuwa watu. Unaweza ukaangalia, hebu nisomee hayo mafungu haraka haraka basi.
Hapo kuna Kutoka 25:8 na 29.
Wale wanaoenda kusoma hayo mafungu mmefanyie utafiti.
Naam, ni Kutoka 25:8 na 29. Ni Kutoka 45:46.
25 mstari wa 45 hadi 46.
Naam, ni Hesabu 5:3 na pia kuna Hesabu 14:42. Kuna Kumbukumbu 23:14. Kuna Zaburi 46:5. Kuna Zaburi 132:13 hadi 14. Kuna Zaburi 140:13. Isaya 12:6, Isaya 57:15, Yeremia 14:9, Ezekieli 43:9, Hosea 11:9, Yoeli 2:27, Sefania 3:15, Sefania 3:17, Zekaria 2:5, Zekaria 2:10, Zekaria 8:3, Mathayo 18:20.
Asante. Watu wa Mungu wanatakiwa kufanywa na kuchongwa mpaka wafae kama mawe yanayokamilisha hekalu la Mungu la kiroho, yaani wakiakisi nuru yake ya ukweli ndani yao.
Naam.
Na Bwana anataka kuishi kati ya hekalu hili pamoja na au kati ya mawe au watu wake. Anataka kutawala katikati yao na kutembea kati ya watoto wake waaminifu, yaani kanisa lake waaminifu.
Amina.
Yaani kanisa maana yake halionekani kwa macho ya kimwili. Kanisa ni mimi na wewe ambao tumekubali neno la Mungu na tunatakaswa nalo. Hilo ndio kanisa la Mungu na ndio Yesu anatembea nao, sio hayo majengo na makwaya ya kujishebedua tu.
Naam. Amina.
Hebu nisomee hiyo na nini kutoka katika Testimonies to Ministers, The Gospel Workers, ukurasa wa 16.
Hiyo anasema, fikiri ndugu zangu na dada, Bwana ana watu, watu waliochaguliwa, kanisa lake, kuwa lake mwenyewe, ngome yake mwenyewe, ambalo analitegemeza katika ulimwengu uliojeruhiwa na dhambi, kukengeuka, na amekusudia kwamba hakuna mamlaka ambayo itajulikana ndani yake, hakuna sheria ambazo zitaheshimiwa nalo, lakini zake tu.
Na dhambi, ehe. Ehe. Ehe, lakini zake tu. Ehe.
Naam.
Lakini zake Sasa sikiliza kwa makini kile Mungu anachokihesabu kuwa kanisa lake, si ndio?
Naam.
Tuangalie Desire of Ages kurasa 324.
Anasema roho ambayo imejitoa kwa Kristo kuwa ngome yake mwenyewe, ambayo anailinda katika ulimwengu ulio wazi, na anakusudia kwamba hakuna mamlaka itakayojulikana ndani yake isipokuwa yake.
Ehe. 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 Isipokuwa yake. Amina.
Amina.
Mungu anataka kuishi ndani ya kila mmoja wetu, yaani akifanya mioyo yetu imara na thabiti kama ngome juu ya ukweli wa neno lake. Ndiyo maana Yeremia akatangaza. Hebu tusomee Yeremia 51 51 50. Yeremia alitangazaje?
Nitasoma sehemu inasema, na Yerusalemu ukatiwe mioyoni mwenu,
Nasikia na Yerusalemu ukatiwe nini?
mioyoni mwenu.
Wakati mwingine mke wangu aliniuliza, kwani kila siku naposema nasema hebu Yerusalemu ikapate kung'aa mioyoni mwenu, si ndio?
Mwenu. Amina.
Yaani maana ya Yerusalemu kung'aa mioyoni, tunasema Yerusalemu wa mbinguni Sayuni, maana yake takataka zote zifanye nini?
Zitoke.
Ehe. Au hebu Mungu atawale na kuamuru katika mawazo yetu kupitia neno lake.
Amina.
Hebu nisome na hiyo nukuu nyingine kutoka katika Wakorinto wa kwanza 3:15 hadi 16, na unaweza ukaangalia pia katika Zaburi 119 na 11. Nisomee hiyo.
Anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Ehe.
Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Asante. Asema lakini Mungu hawezi kuishi na sisi akitawala katika mioyo yetu na kufanya sisi sehemu ya kanisa lake mwenyewe pamoja na roho zetu kama ngome yake mwenyewe katika ulimwengu ulioasi. Kadiri ambavyo utashi wetu na dhamiri viko chini ya kifungo na utawala kwa mwanadamu mwingine, na tuko Babeli kimwili. Umesikia hapo jamani?
Naam.
Ni nini ambacho Wababeli wa kipindi cha Danieli waliamini? Waliamini na kufundisha kwamba Mungu haishi pamoja na au kati ya wanadamu, yaani au katikati ya watu wake. Angalia Danieli 2:11.
Naam.
Viongozi wa kanisa la Kiyahudi walikuwa wanafundisha fundisho hilo hilo la Kibabeli kwamba Mungu hakai kwa mtu binafsi, lakini kwamba Mungu huishi katika mfumo wa kanisa au jengo.
Anaishi katika jengo
Jengo Sanhedrini ndio ilikuwa sauti ya nini?
ili kuta ya Mungu.
General Conference ni sauti ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo naamini kwamba General Conference ikisha tamka
Hakuna mwingine wa kupinga.
hakuna mwingine wa kupinga, ni sauti ya Mungu. Yaani hawa watu walimbinafsisha Mungu, si ndio maana yake?
Wakachukua utukufu wa Mungu.
Kadiri ambavyo walifanikiwa kuwafanya watu waangalie kanisa, wakiwafanya kutenda yale yote walioweza ili kulitegemeza kanisa na kuhakikisha jengo halina doa na likiwa limefanyiwa matengenezo, wakati wakikataa kufundisha watu kufanya kila walioweza katika kuandaa hekalu la moyo, wakiondoa madoa yote na kuwa katika matengenezo kusudi Mungu apate kuishi kati yao. Walifanya watu kuwa katika kifungo chao na cha kanisa lao milele bila matumaini ya kuakisi sura ya Mungu kikamilifu. Yaani paka rangi hekalu la Yerusalemu na masinagogi, kujishebedua, tuna na kwaya nzuri na mchungaji ameniga suti, weka hapo na viakoni, sijui na magari.
Piga na kiyoyozi.
Kumbe huku moyoni ni mashetani wanapanga kumua nani?
Na
Yesu. Nasema hivi, lakini watu walikuwa vipofu kuhusiana na hali zao. Kwa hiyo Kristo aliwaonyesha waziwazi walipokuwa. Yaani Kristo alionyesha nini? Hata mimi nawaonyesha waziwazi.
Naam.
Na ndio maana anasema natafuta wanatheolojia hao waje. Anasema kwamba ukweli wa neno la Mungu. Anasema Kristo aliwaonya watu katika kweli juu ya viongozi wao wa kanisa kuwa ni wafuasi wa Ibilisi. Hata sasa hivi naambiwa kwamba madevo incarnate, yani hawa viongozi wa SDA, wachungaji na walimu ni wafuasi wa nani? Wa shetani. Alikuwa ameona katika kweli kwamba kanisa lao lisilo na Mungu au mlima wao mtakatifu, eh? Mlima mtakatifu wa uzuri, si ndio?
Naam.
Ungeharibiwa katika haki na hakuna ambaye angeuokoa. Kristo alikusanya watu wengi kadri alivyoweza kutoka katika mvuto huo wa mauti ili kusudi apate kuwafundisha ukweli mkuu, ambapo kwa upande mwingine wangefundisha ukweli huu kwa wengine na kuwakusanya kutoka ndani ya kanisa la Kiyahudi, mbali kutoka katika huo mvuto wa mauti, kwa sehemu ya kanisa la kweli la Mungu. Yani tokeni Babeli enyi watu. Yani mitume kazi walioanza nayo baada ya Pentekoste ni kuwatoa watu nje, tokeni katika mfumo wa kishetani.
Wow.
Na ndio kazi ninayoifanya sasa hivi, toka katika hilo DSJ, mfumo la kishetani, toka huko nenda kabudie chooni.
Na wengine hapa waga wanajichanganya, wanasema oh, acha nini ngano na magugu vikue pamoja.
Acha nakuja na somo namba 160 na ngapi nimesha tayarisha, nakuja kuwaletea.
Naam.
Mimi ndio niko navuna hapa,
Oho. Na pia wasisahau kwamba pepeto ni wapi?
pepeto limeshaanza.
Ni hapa hapa.
Kristo alionyesha wazi kwamba Mungu huishi na kutawala kati ya watu watiifu, na alimdhihirisha Mungu kupitia katika hali yake ya ubinadamu iliyoanguka ambayo alichukua mwenyewe, yani alichukua hali yetu ili aishi kati yetu bila kutenda dhambi. Somee Timotheo wa kwanza 3:16.
Anasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Katika mwili akaishi akashinda nini? Dhambi.
Dhambi. Naam.
Na ni fursa yetu pia na heshima kumdhihirisha Mungu kwa njia ya maisha yetu ulimwenguni kwa kuishi sawasawa na ukweli ambao umepandwa ndani yetu. Lakini bado wengi wa watu walibaki katika minyororo ya kifungo kwa uongozi uliopotoka na kanisa la Babeli. Nyumba yao, kanisa lao zima na jumuiya ilikuwa ni pamoja na masinagogi yote au vikundi ulimwenguni kote, lilitamkwa kuwa limeharibika. Uwepo wa Mungu uliondolewa milele kutoka katika hekalu lao pasipo tumaini la kurudi tena. Rehema kwa kanisa ilikuwa imefungwa. Umesikia kwa jamani?
Naam.
Hivyo kanisa la Kiyahudi lilikuwa jengo la Babeli lililoachwa na Mungu, lisingefikia toba, isingekuwa na uamsho na matengenezo kumwelekea Mungu kutoka ndani.
Mungu.
Tuombe mvua za masika, uongo, hazitakuja.
Anasema wana juma la maombi.
Hakuna kitu. Hata wangefunga siku mpaka kama wale wa Kenya mpaka wakafa, mvua za masika, mvua za masika zinanyesha, lakini kwa sababu ya dhambi hawezi kufanya nini?
Kujua.
Ole ya mbingu ilikuwa imetamkwa juu yake. Walikuwa wamemchagua shetani kama kiongozi wao mahali pa Kristo, na kuanzia hapo wangefuata mpango wa shetani wa matengenezo mpaka uchungu, naam, uchungu mkali. Bado wengi wa washiriki walidhani kwamba kanisa lilikuwa bado linamfuata Mungu na kwamba Mungu alikuwa bado yuko ndani yake. Kristo alijaribu kufungua macho yao kwa kuwafundisha kwamba ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
Amina.
Mathayo 7:20. Au miti mizuri tu ndiyo huzaa matunda mema na miti mibaya huzaa matunda mabovu. Ana mchepuko. Eti kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, mchungaji ni mchepukaji. Chukua, futa ushirika, tupa huko.
Alafu wanajifariji, wanasema oh, ile ni dhambi yake.
Hapo ndio jamani. Eti mtu hiyo ni dhambi yake. Mtu kapiga milioni 70 kaenda kujenga nini?
Hivi wewe
Gorofa.
kaenda kujenga, afadhali hata ingekuwa muda mwingine gorofa, amejenga danguro.
Kanisa, lakini kanisa ni la Mungu. Kanisa la Mungu.
Na niwakumbushe kwamba Yesu alisema kwamba kiongozi kipofu huwaongoza vipofu kuwapeleka shimoni.
Hey.
Kwa hiyo usije ukasema ni kiongozi wako amefanya upuuzi na ushenzi, alafu useme wewe utasalimika.
Ameenda na mchepuko. Nilikuwa naambia kwa jina la Yesu ana najisi wasichana.
Ah, wapi?
Hapana. Ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kuvuna. Hasema lakini bado ukweli huu wa wazi, nasikia
Naam.
haukufumbua macho ya watu kwa kile ambacho kanisa lao na viongozi walikuwa wanakifanya. Walimtesa Kristo na kumsulubisha na kuwaua wale waliokuwa wafuasi wake ambao walikataa kuwa sehemu ya mfumo wao uliopotoka au kuwa chini ya mamlaka yao. Waliwatesa wale wote waliokataa kuruhusu utashi na dhamiri zao kuwekwa chini ya kifungo cha mwanadamu wakati Kristo alikuwa amekiondoa. Lakini ni jinsi gani hawa viongozi wa kanisa la kishetani na Mafarisayo au tabaka lisilobadilika la kujitegemea liliwafanya wengi wa watu kung'ang'ania kanisa lao lililopotoka, wakati hata ambapo majeshi ya Kirumi yalikuwa yanaelekea kuliharibu. Mnasikia hapa?
Naam.
Nasema halitasalia jiwe juu ya
Juu ya jiwe.
kanisa ni hili hili. Anasema sasa nisikilize, nisomee hii nukuu kwa vizuri. Anasema hata majeshi ya Kirumi wakati yanakaribia amesha uzingira mji, msiondoke, huu ni mji wa Mungu, Mungu ataulinda.
Naam.
Hebu nisomee hapa.
Katika tamaa zao na makufuru, wachochezi wa kazi hii ya jehanamu
Ehe. Ehe, yani viongozi wa kanisa.
walitamka hadharani kuwa hawakuwa na hofu kama Yerusalemu ingeharibiwa, kwa sababu ulikuwa ni mji wa Mungu mwenyewe.
Ehe. Ehe. Ehe, mnasikia?
Ili kuimarisha thabiti mamlaka yao, waliwahonga manabii kutangaza hili hata pale ambapo majeshi ya Kirumi yalikuwa yakilihusuru hekalu, ambapo kwamba watu walipaswa kusubiri ukombozi kutoka kwa Mungu.
Ehe. Majeshi ya Kirumi yakilihusuru hekalu, watu kusubiri ukombozi kutoka kwa nani? Unaona?
Mwaka 70.
Yaani watu wanaonyesha kwa majua, akili hazifanyi kazi.
Na jamani, haya sio maneno yetu, imetoka kwenye Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa wa 30 hadi 31.
Hebu soma ninukuu, kamfufueni nabii wenu, alafu mfanye nini? Mponde mawe. Yaliyokuwepo ndio atakayofanya nini?
Ndio atakayokuwa.
Wanapojenga tu kanisa twao tuzuri, mchungaji amekuja ameniga suti, ameshuka na benzi lake hapo, na tukwaya tuzuri tunaimba, alafu kanisa lina kapeti, wanadhani wako mbinguni. Mchungaji ataanza kuhubiri tangu mwanzo, dhambi hata haitajwi.
Siku hizi wachungaji wengine wanahubiri hadi mapenzi.
Yaani sana sana mke wangu mrembo, ukitaka kuchagua mchumba, yani unaangalia kwamba eti na wanasema eti Yesu anakuja.
Hatari.
Hivi mnadhani ninyi mnaweza kwenda kumlaki? Siku moja nilikuwa pale makao makuu ya kanisa pale Union. Nikamuuliza mchungaji fulani, niona ametenda madudududu. Nilimwendea asubuhi moja nikasema, hivi kweli mchungaji fulani, sitaki kutaja jina lake, na wewe ukisikia kwamba Yesu anakuja utavaa suti kwenda kumlaki?
Utaondoka.
Wewe ambaye tangu juu mpaka chini ni uovu uovu mtupu. Alikasirika sana, lakini niliona kwamba ngoja nimwambie. Kwa sababu gani? Wengine yani hata sasa kuna viongozi wako huko, eti Yesu anakuja na nini? Hawa watu kwa mfano ikatokea asubuhi kwamba nikasema Yesu anakuja kesho, kuna hata mmoja atakaye kwenda kumlaki Yesu? Ni majeneza ya dhambi.
Na tunawakumbusha tu au wachungaji wenu wanawaambia Yesu anakuja huko wanatenda dhambi. Ni kweli Yesu anakuja.
Ana michepuko mitatu, amepiga pesa za misheni, hakuna kitu.
Lakini sasa utaondoka?
Anasema sasa ni wapi hawa manabii wa uongo waliwaambia watu kusubiri Mungu awaokoe? Pale kwenye kanisa lililoachwa na Mungu la Babeli, pale ambapo viongozi wa kanisa wangekuwa na mamlaka kuu na utawala juu ya mawazo na utashi, hivyo kuwakalisha katika kifungo. Hawa walikuwa ni manabii wadanganyao, na naweza kuwasikia wakitangaza kanisa sio Babeli, si ndio? Mtu asilite Mungu kanisa la nini?
Hiyo nimeiona.
Si ndio? Hata sasa hivi Pastor Semba, si ndio?
Pastor Semba anasema nahuzunika moyoni naposikia kwamba kuna mtu analiita kanisa nini?
Jamani,
Babeli au Laodikia.
mimi hapa mimi nasema lazima nitawaita Babeli. Kwa nini gani? Mimi naweka kwenye mizani na kupima na kuambia umepungua. Nasikia wanasema kanisa sio nini?
Sio Babeli.
Halitaharibiwa. Kwa sababu linasafiri kupitia haya yote na litapita. Tena wanasema kanisa linaweza kuonekana karibu na kuanguka, yani wana vimisemo vyao.
Lakini halitaanguka.
Kwani hili ni kanisa la Mungu mwenyewe, na Mungu yuko pamoja nasi na tunao ukweli, si ndio? Tunao vitabu vya roho ya nabii. Je, hawa watu waliokodiwa na shetani walifanikiwa katika kazi yao ya jehanamu? Cha kusikitisha ni kwamba walifanikiwa sana. Hebu soma hapo nukuu ya Spirit of Prophecy volume 4 kurasa wa 31 hadi 32. Tuone mpaka
Inasema hivi, mpaka mwisho makutano walishikilia katika imani kwamba Mungu aliye juu angeingilia kati kwa ajili ya kuwashinda adui zao.
Ehe.
Unabii wa matukio yote uliotolewa na Kristo kuhusiana na uharibifu wa Yerusalemu ulitimia kama ilivyoandikwa.
Ulitimia kama ilivyoandikwa.
Hakuna hata Mkristo mmoja aliyeangamia katika uharibifu wa Yerusalemu.
Aliangamia katika uharibifu wa hata sasa hivi Wakristo walioko huko watatoka tu, lakini wale watu mnayoita magugu yatabaki huko, alafu yaje yafagiliwe.
Na pia hii unaweza kuipata kwenye Luka. Luka, Yesu anatoa tangazo kwamba mtakapoiona hiyo Yerusalemu hiyo imezingirwa na majeshi, tokeni.
Imezingirwa. Yaani mnapoona hivi vita vya Russia, si ndio? Na Ukraine, Danieli 40b mpaka 41a anasema ataingia katika nchi na kufurika kwa njia nini? Ya vita.
Ya vita.
Akishamaliza hiyo namba 2 anaingia wapi?
Anaingia nchi ya uzuri.
Nchi ya uzuri ambayo ni nini? Marekani, kwa njia nini?
Mara
Ya Sunday law. Akimaliza hapo, yani Marekani kisha nyosha mikono tu ikapitisha Sunday law. Kinachofuata kila taifa litafuata.
tafuata. Hii inapatikana kwenye Luka 21:20, anasema Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, naam, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Na hapo Ehe, yaani SDA, si ndio? Ehe. Na hata sasa hivi naambia jamani, mimi hapa na wahiwahi nipige kila siku kila siku angalau miaka 3. Hey, nikishamaliza tu ndio hapo mtaanza kuona kwamba nilikuwa nasema hivi, nawaambia kila siku, anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi.
Saa ngapi?
Namba mbili, aliyenitokea aliniambia ukiwa mwaminifu kapiga kelele bila hata yodi moja kuyumba, utaniona nikishuka wapi. Kwa hiyo mimi naangalia ninayoifuatia ni hiyo ahadi, wala huwezi kunibadilisha.
Mawinguni. Amina.
Mwendo ni huu tu, na bado hapa tumeanza kucheza danadana. Bado masaa yanakuja ambapo ni masaa ya manyangumi, ni buti uwanjani, na hizo zikianza ujue kwamba mwisho umefanya nini. Haya, kama hakuna Mkristo aliyeangamia katika maanguko ya kanisa, basi wafuasi wote wa kweli wa Kristo walikuwa tayari wamejitenga kutoka kwenye kanisa.
Umekaribia.
Lakini walio wengi walichagua kubaki vipofu na chini ya kifungo cha uongozi uliopotoka, na wakachagua kusimama mpaka mauti, na hekalu lao ndio pendelewa kwanza.
Amina.
Tabaki humu humu, matengenezo ni humu humu, kanisa ni hili hili, litaendwa na Mungu mpaka wanakufa. Walichagua kwa ukaidi kutotii amri ya wazi ya Kristo ya kujitenga wenyewe kwa hiari kutoka katika Yerusalemu. Unaweza ukaangalia katika Mathayo 24:15 na 18, Marko 13:14 hadi 16, Luka 21:20 hadi 22 na Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa wa 32 na 38.
Naam.
Ambapo kusema kweli hawakuwa wafuasi wa kweli wa Kristo au wa Kristo kabisa. Hawa walikuwa ni wapagani pagani tu, au ningesema Wakatoliki walio ndani ya nini?
Naam.
Ya SDA. Kwa uchaguzi wao wenyewe wa kutotii walipoteza roho zao kwa kung'ang'ania kanisa lililoachwa na Mungu la Babeli. Lakini walidhani kwamba walikuwa wanamtii Mungu kwa kubaki, na ni udanganyifu gani wa ajabu walikuwa wameupokea, lakini iliwagharimu uzima wao wa milele. Nisomee Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 36. Zaidi
Anasema zaidi ya watu milioni 1 walichinjwa mwaka 70 enzi za Tito.
walichinjwa pale Yerusalemu mwaka 70 wakati wa Tito. Iligunduliwa kwamba ilikuwa ni sehemu zaidi, ilikuwa ni rahisi zaidi kubaki Babeli kuliko kuihama kwa hiari. Yaani hapa tunaambia hameni kwa hiari, hawataki. Ngoja machinjo yaje. Hii yote ni historia ambayo tumeipitia na kujifunza. Lakini kumbuka kama tulivyosoma awali kwamba Waadventista wa Sabato watakuwa wakipitia hali ya maisha kama hii hii. Dada White hata alieleza katika Testimony for the Church Volume 5 kurasa 160 na mara 18 zaidi katika kitabu hicho cha Volume 5 pekee kwamba kanisa la SDA na washiriki wake wanarudia historia ile ile ya kanisa la Kiyahudi. Angalia katika Testimony for the Church Volume 5 kurasa 72, 75, 76, 77, 84, 94, 99, 217, 226, 258, 297, 456, 535, 601, 689, 690, 710, 724. Mnasikia jamani?
Hizo zote ni quotation.
Ni nukuu tu zinasema ili hili kanisa la SDA nenda kurudia yale yale. Anasema na tuligundua kwamba Yerusalemu ilikuwa Babeli.
Madudu yale yale.
Dada White hata anaifanya kuwa wazi zaidi katika Testimony for the Church Volume 8 ukurasa wa 67 hadi 68, akisema kwamba Yerusalemu utakuwa ni mwakilishi wa kanisa la SDA kama litafuata kwenye nyayo zake. Na tunaona historia hii yote ya kusikitisha ikiwa inarudiwa tena katika kanisa. Hata aliwaonya watu mwaka 1887. Hebu nisomee hiyo katika Review and Herald, Machi 22, 1887, volume 1 ukurasa 121 safu ya pili. Ellen G. White alisemaje?
Anasema kwamba tunapaswa kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Kuliko kutoka
Vipingamizi vya nguvu na mafanikio ni vingi zaidi kutoka kanisani kuliko kutoka ulimwenguni.
kanisani. Hawa wakina Diop na kina Jet President ndio wanaenda kufanya nini?
Naam.
Kutusaliti. Miaka 2 baadaye alisema, naomba nisomee katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 477.
Naam, Testimonies for the Church anasema msisahau kwamba madanganyifu ya kutisha ambayo shetani ameyaandaa kwa kanisa yatakuja kupitia kwa washiriki wake mwenyewe.
Wenyewe.
Naam.
Nasikia hapo?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni wapi ambapo Adventista tangu mwaka 1889 wanapaswa kuwa wanaangalia kuwa na madanganyifu hatari ya shetani ya kuwatenga kwa ujanja? Je, ni kutoka ulimwenguni au makanisa mengine kama ambavyo tumefundishwa? Hasha! Ni hapa hapa ndani ya kanisa la SDA na kutoka kwa wafuasi wake na wale wanaounga mkono, yaani kanisa la Sabato ndio wanakuja kuwa wabaya zaidi.
Naam.
Dada White hata anawaonya waziwazi watu wetu ambao ni mawakala wa shetani na kutaja kwa dhahiri mahali tunapoweza kwanza upya tena. Haya, sasa tunaanza upya tena. Tulikuwa tunagoma hapo. Haya. Miaka 2 baadaye alisema, hebu naomba nisomee katika kitabu cha Testimony for the Church Volume 5 kurasa 477 ambacho kiliandikwa mwaka 1889, nukuu hiyo ya mjumbe wa Mungu
Inasema kwamba msisahau kwamba madanganyifu ya kutisha ambayo shetani ameyaandaa kwa kanisa yatakuja kupitia kwa washiriki wake wenyewe.
wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo ni wapi ambapo Waadventista tangu mwaka 1889 wanapaswa kuwa wanaangalia kuwa na madanganyifu hatari ya shetani ya kuwatega kwa ujanja? Je, ni kutoka ulimwenguni au makanisa mengine kama ambavyo tumefundishwa? Hasha, ni hapa hapa ndani ya kanisa la SDA na kutoka kwa wafuasi wake na wale wanaounga mkono. Dada White hata anaonya waziwazi watu wetu ambao ni mawakala wa shetani na kutaja kwa dhahiri mahali tunapoweza kuwaona. Anaandika katika Testimonies to Ministers and the Gospel Workers ukurasa 409 kwamba mawakala hawa wa shetani watapatikana katika kanisa la SDA wakisimama katika mimbari za Waadventista wakihubiri udanganyifu na uongo kwa watu wetu wa Adventista.
Hao hao.
Umesikia hapo?
Naam.
Ehe, insiders. Kurudiwa kwa historia halisi ambapo viongozi wa Kiyahudi wakidanganya na kuongoza watu wao katika uharibifu kutoka katika mimbari yao wenyewe na makanisa, wakiwafundisha mafundisho ya uongo na wakiwafanya kung'ang'ania kanisa lao la Kibabeli lililoachwa na Mungu. Kadri ambavyo kanisa la SDA linarudia historia ya kanisa la Kiyahudi na kama wanavyowakilisha Yerusalemu, ni nini habari ya madai kwamba kanisa la SDA siyo Babeli na halitakuwa kamwe, kwamba taasisi nyingi za kujitegemea sambamba na uongozi wa kanisa wanasemaje? Kauli hii yenyewe inapotosha na ni uongo kwa sababu hakuisema kamwe. Hebu na tuangalie katika historia juu ya swala la Babeli kuona kama tunaweza kusawazisha machafuko yanayoendelea leo.
Naam.
Ellen White aliandika mwaka 1861. Naomba nisomee hiyo nukuu aliyoiandika.
Hii nukuu ni kutoka kwenye Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 270. Mtume wa Mungu alikuwa anasema tumwite mjumbe wa Mungu.
Mjumbe wa Mungu.
Naam, anasema nalioneshwa kwamba baadhi wameogopa kwamba makanisa yetu yangekuwa Babeli kama yangejipangilia, lakini wale walioko katika New York ya kati wamekuwa Babeli kamili, machafuko.
Babeli. Ehe. Ya kati. Babeli kamili, machafuko.
Naam.
Hawa wanaokaa mijini mijini hata Dar es Salaam ni Babeli kamili.
Naam.
Dada White alitangaza kuwa makanisa ya SDA yaliyoko New York yangekuwa Babeli kwa sababu yanastahili kulingana na maelezo. Kwa hiyo usiruhusu mtu yeyote kukwambia kwamba hakuliita kanisa la SDA Babeli. Tutaendelea kesho na mabishano juu ya Ufunuo 18. Napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Amina. Amina.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Ni vigumu.
Ndio maana unapohubiri ujumbe kama huu, wewe mvua za masika, hizi ndio mvua za masika eti, na ndio kilio kikuu. Utakao nasubiri eti mvua za masika, utakuja kujikuta tayari na wewe ulishapotea. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia.
Au kwa lugha nyingine ukweli wa leo.
Huu ndio ukweli wa leo.
Amina.
Mipepeto. Hey, tunavuna, ni wakati wa mavuno. Anasema Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Unaona, eti wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu nini?
Naam.
Mbingu. Mungu, wewe Mungu umekosea, kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu. Wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
Swali hilo.
Christ, eti yani wana matengenezo wametoka SDA. Je, wakiacha kutii hawatakataliwa?
Atakataliwa. Lazima kukataliwa.
Yaani ahadi za Mungu ni condition, ni za masharti.
Lazima.
Mkitii mtakula mema ya bali kama mkikataa na kuasi mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Ya nchi. Haya yote yatakuja juu yenu. Hayo.
Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304.
Naam.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Na pia tunapenda tuwakumbushe kitu kimoja kwamba Kumbukumbu la Torati ni 28 mstari ule wa 58 anasema, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho, Bwana Mungu wako, tena kwa herufi kubwa, Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Manake sharti ni utii, usipotii kibano kinakuja. SDA ililetewa ujumbe kuanzia mwaka 1000, kuanzia kwanza kanisa linaanza, lakini tunaweza tukaichukua kwa mpaka 1888 kwa somo ambalo lilishopita. Kama hujaliona tunaweza kukushauri uende ukaliangalie. Nafikiri ni somo kuanzia 71 hivi, kwamba kuhusu haki kwa imani iliyokuja mwaka 1888, onyo na kukataliwa kwake.
Onyo na kukataliwa kwake.
Walipoleta kina T. Waggoner wakakataliwa. Sasa walipokataa, Mungu anasema nini? Kibano lazima kiwepo. Ndio maana unaiona SDA leo haina ujumbe, imekuwa kama Pentecoste.
Yaani wanajiandaa kwa ajili ya kuchoma moto. Kwa sababu gani? Wasiposikia sauti hii tena, hii ndiyo sauti ya mwisho. Hili ni kanisa la saa 11, gari la saa 11. Usiposikia shauri yako. Oh, Mungu ataleta mvua za masika. Hizi ndio mvua za masika na ndio kilio kikuu. Hutapata kusikia ujumbe kama huu. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa inachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Eti kama asingekuwa Katoliki, mbona nikisema Utatu Mtakatifu ni ushetani au ni upagani? Kwa nini wananichukia? Hawa ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Tena kwa kudhihirisha hilo, wanatumia nguvu za kibinadamu Kwenda kukamata watu badala ya kutumia neema ya Kristo, yani kutumia maombi. Ilipokuwa ikija nuru, kama sio ya kweli tunapiga magoti, kama ni ya kweli tunapiga magoti. Mungu tuonyeshe ili na kweli na uongo. Lakini leo peleka nuru hiyo ya kweli, watakupigia nje, tena kukupigia nje kwa kutumia effort, yani tuseme nguvu zao za kibinadamu. Lakini kama ukiendea na uongo wanapokea. Ndio maana wameletewa uongo na Wapentekoste wamepokea.
Muda sio mrefu hata watanena kwa lugha na wameshaanza kufunga mashetani, maana Roho Mtakatifu amefanya nini?
Ameondoka.
Ameondoka. Asema ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baadaye ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya ya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo. Yaani ujumbe huu unaotoa unahitimishwa na nini? Ubatizo. Lazima walibatizwa watu wakawa Musa, safari hii wote wanabatizwa wao wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu.
Amina.
Kwa jina la nani? La Yesu, sio la upagani la Utatu Mtakatifu.
La Yesu. Mtakatifu.
Nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Green.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Wake.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee kuchambua hii somo nyeti juu ya mabishano ya Ufunuo 18 au mateto. Karibu sana.
Na
Naomba tupige magoti tuweze kuomba.
amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Yaani Kristo atawale ndani yetu, dhambi ikome katika maisha yetu, wote wanaotuona wakaweze kukuona wewe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.